Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, wanajeshi wa Burundi waondoka mashariki mwa Congo huku waasi wa M23 wakipanua uwezo wao, duru zinasema. Burundi inaviondoa vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vilikuwa vinapigana dhidi ya waasi wa M23, duru nne zilisema siku ya Jumanne, katika pigo zaidi kwa jeshi la Kongo wakati likijitahidi kusitisha harakati za waasi. Lakini msemaji wa jeshi la Burundi alipuuzilia mbali ripoti za kuondoka kwa jeshi hilo kuwa ni feki, na alisema katika chapisho kwenye mtandao wa X kwamba wanajeshi wa nchi yake wanaendelea kutekeleza misheni yao katika maeneo yao ya uwajibikaji nchini Kongo. Kujiondoa kulikuja wakati ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ikiwashutumu waasi wa M23 kwa kuwanyonga watoto mashariki mwa Kongo wakati wa harakati zao, ambayo imeshuhudia kundi hilo likiteka miji miwili mikubwa ya eneo hilo. Idadi ya maroli yaliyojazwa na wanajeshi wa Burundi yaliwasili nchini tangu jana kupitia kituo cha mpakani, afisa wa jeshi la Burundi alisema, akithibitisha mienendo iliyoelezwa na vyanzo viwili vya Umoja wa Mataifa na wanadiplomasia wa Kiafrika. Wanajeshi wa Burundi walipigana pamoja na Wakongo kujaribu kulinda Kavumba, nyumbani kwa uwanja wa ndege unaohudumu Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, ulioanguka mwishoni mwa juma. Ilikuwa ni tuzo muhimu zaidi ya waasi tangu walipouteka mji wa Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa Kongo, mwishoni mwa mwezi Januari. Burundi imekuwa na wanajeshi mashariki mwa Kongo kwa miaka, awali kuwasaka waasi wa Burundi huko, lakini hivyo karibuni kusaidia vita dhidi ya waasi wa M23. Kundi la M23 ambalo lina vifaa vya kutosha ndilo la hivi punde zaidi katika msululu mrefu wa vuguvugu la waasi wanaoongozwa na Watusi kuibuka mashariki mwa Kongo. Katika maandamano yao ya kusini, waasi Jumanne waliingia katika mji wa Kamanyola, baadhi ya kilomita 50 kusini mwa Bukavu, kulingana na wakazi wawili na chanzo cha M23. Msemaji wa jeshi la Kongo hakujibu mara moja maombi ya maoni yake. Mapigano kati ya waasi na jeshi la Kongo pia yalifanyika Jumanne katika eneo la Lubero kaskazini mwa Goma. Afisa wa eneo hilo Kambale na kanali wa jeshi Araini Kiwewa waliambia Reuters. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alikutana na mwenzake wa Angola Joao Lourenço mjini Luanda, mji mkuu wa Angola, kujadili kuzorota kwa kasi kwa hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Ofisi ya rais wa Angola ilisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye Facebook. Rwanda inakanusha madai kutoka Kongo, Umoja wa Mataifa na madola ya Magharibi kwamba inaunga mkono kundi hilo kwa silaha na wanajeshi. Inasema inajilinda dhidi ya tishio kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu ambayo inasema inapigana na jeshi la Kongo. Kongo inakataa malalamiko ya Rwanda na kusema Rwanda imetumia wanamgambo wake wakala kupora madini yake. Siku ya Jumanne jioni, Rwanda ilisema inasitisha ushirikiano wa maendeleo na Ubelgiji kutokana na kile ilichokiita kampeni kali ya kuhujumu upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa Rwanda, ikiwa ni pamoja na kupitia taasisi za kimataifa. Wanamgambo mbalimbali wanawania udhibiti wa rasilimali nyingi za madini katika eneo hilo kama vile kolbati, vipengele muhimu vya magari ya umeme, simu za mkononi na bidhaa nyingine za kiteknolojia zinazotumiwa duniani kote. Kongo pia ndiyo muuzaji mkuu wa shaba kwa Uchina. Huko Geneva, ofisi ya haki za Umoja wa Mataifa ilisema hali inazidi kuzorota kwa kasi kwa raia waliopatikana katika mapigano mashariki mwa Kongo, huku kukiripotiwa dhuluma ikiwa ni pamoja na kunyongwa kwa mutasari na unyanyasaji wa kingono. Ofisi yetu imethibitisha kesi za mutasari wa kunyongwa kwa watoto na M23 baada ya kuingia katika jiji la Bukavu wiki iliyopita. Msemaji Ravina Shamdasani aliambia mkutano wa waandishi wa habari. Wavulana watatu ambao huenda hawakuzidi umri wa miaka 15 waliuawa wakati wa makabiliano na waasi baada ya kukataa kutoa silaha walizochukua kutoka kwa kambi ya kijeshi iliyotelekezwa, alisema. Kati ya watu 10,000 hadi 15,000 Wamevuka na kuingia Burundi kutoka karibu na Bukavu katika siku za hivi karibuni, wakichuja rasilimali na kusababisha msongamano. Matthew Salmashi, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, alisema baadhi wamezama katika mto Ruzizi wakati wakijaribu kuvuka, alisema. Wakimbizi wamechoka na wana kiwewe, wengi wao wametenganishwa na familia zao wakiwa na taarifa ndogo kuhusu waliko, alisema. Usafiri wa boti ulirejea katika ziwa Kivu siku ya Jumanne, huku bandari zikifunguliwa tena huko Goma na Bukavu, ambayo Umoja wa Mataifa ulisema inaweza kuwezesha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu baada ya wiki za mapigano na uporaji. Hata hivyo, uwanja wa ndege wa Goma ambao Umoja wa Mataifa unauelezea kama njia ya misaada bado umefungwa. Kaskazini mwa Goma, jeshi la Uganda lilisema kuwa limeingia katika mji wa Bunia mashariki mwa Kongo kwa idhini kutoka kwa mamlaka ya kijeshi ya eneo hilo kukomesha mauaji ya wanamgambo huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa ni hiyo, wanajeshi wa Burundi wameondoka mashariki mwa Kongo, huku waasi wa M23 wakipanua uwezo wao, duru zikiwa zinasema hivyo, huku waasi hao wa M23 kama namna nilivyokuambia hapo awali, milio ya risasi ilisikika katika mji wa mpakani wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatano, vyanzo vya ndani vilisema, huku mapigano yakizuka kati ya vikosi vya washirika katikati ya kusonga mbele kwa waasi wanaoungwa mkono na Rwanda. Wakazi na maofisa wameelezea hali ya uporaji, miili ikiwa mitaani na wanajeshi wa serikali wakiteka boti ili kukimbilia ziwa Tanganyika. Gereza la eneo hilo pia lilifunguliwa, waliripoti. Waasi hao wa M23 wamekuwa wakielekea kusini kuelekea Uvira, mji unaopakana na Burundi kupitia ziwa, tangu waliponyakua mji mkuu wa jimbo la Bukavu mwishoni mwa wiki, pigo kubwa zaidi kwa Kongo tangu kuanguka kwa jiji kubwa la Goma mwishoni mwa mwezi Januari. Kuingia kwa waasi katika mji wa Kanyamora Jumanne kumesababisha hofu Uvira, umbali wa kilomita 80 kusini tangu Bukavu kuanguka. Wanajeshi wa Kongo waliokuwa wakirudi nyuma wamejikuta wakipigana na wanamgambo wa shirika ambao wanaitwa Wazalendo ambao hawataki kurudi nyuma. Mengi yanazidi kutokea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unakumbuka, wakati waasi wa M23 wakiingia katika mji wa Bukavu, wanajeshi wa Kongo wakiwa pamoja na wanajeshi kutoka Burundi ambao walikwenda huko kuwasaidia wanajeshi wa Kongo kupambana na waasi walirudi nyuma, na msemaji wa serikali alisema kwamba kurudi nyuma kwa wanajeshi wa Kongo pamoja na wanajeshi wa Burundi ni kuepusha vita katika mji wa Bukavu ambavyo vingepelekea mauaji ya watu wengi zaidi kama mauaji yaliyotokea Goma ambako watu zaidi ya 3,000 waliuawa, maelfu ya watu kukimbia makazi yao, lakini pia maelfu ya watu wakijeruhiwa. Tutazidi kuhabarisha mengi zaidi nini kinachoendelea huko. Tunakumbuka mkutano wa SADC na EAC ambao ulifanyika Tanzania ulikuja na maazimio mengi, na maazimio makubwa zaidi ni kumalizika kwa vita au mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kufanyika kwa mazungumzo baina ya serikali ya Felix Tshisekedi na waasi wa M23. Lakini kwa upande wa Rais Felix Tshisekedi amegoma kufanya mazungumzo na waasi hao ambao kwake anawaita magaidi, ni wahaini pia ambao tayari wamejimilikisha mji wa Goma na kuanzisha serikali yao katika mji wa Goma, lakini pia wakiwa wametangaza nia ya kuelekea katika mji wa Kinshasa na kampeni kubwa ikiwa ni kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa. Azimio lingine kubwa ilikuwa ni wakuu wa majeshi wa nchi washirika wa SADC na EAC kukutana ndani ya siku 5 na kutoa mwelekeo wa hali namna ilivyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hadi hivi sasa kumekuwa kimya, tusubirie kuona mwisho wa mzozo wa DR Congo utakuwa ni nini. Kubwa zaidi, tuachia maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.